Farsalna alaihim rihan, tukawapelekea upepo sarsaran, wa kisulisuli, wa kimbunga, Katrina, tsunami, utakavyotaka wewe kutafsiri. Fi ayamin, katika siku nahisatin, za ukorofi, siku za ukorofi, yani zimekuwa ni siku korofi kwao. Hapa baadhi ya watu wa elimu ya uganga ndio wanapopa nafasi ya kupenya, wakasema kuna siku za nuhsi. Si unaona hizi siku za ukorofi tulipeleka katika siku za nini? Za ukorofi. Mtu mmoja alinitolea hoja hiyo, shekhe, unasemaje upepo mpelekwa katika siku za ukorofi, siku za nuksi? Nikamwambia unadhani Mungu alipiga ramli kuzitafuta hizo siku za ukorofi? Lakini nikambwaga kwenye nyingine, thamaniata ayamin husuma, zilikuwa siku 8 mfululizo. Sasa siku 8 zilikuwa mfululizo, si wiki nzima hiyo eh? Anza unapotaka we, ianze Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Anza siku nyingine unayotaka yote, zitabakia siku za wiki hazimomo, zitakuwemo zote. Na kwa hivyo siku gani itakuwa si ya nuksi? Kwa hivyo, kwani Mungu alichagua leo peleka adhabu Jumamosi, Zohali, tulia. Peleka tena Jumanne, Merehi. Peleka Jumatano, Ataridi. Kwani alifanya hivyo? Sikasema husuma, mfululizo. Sasa ikiwa ni mfululizo wiki nzima, kuna siku gani tena itakuwa si ya nuksi? Haikusudiwi kuna siku maalum za nuksi. Zilikuwa zile siku kwa wao ni mbaya mfululizo, kwa wale wanaoadhibiwa ndio siku korofi kwao. Kuna baadhi yao wanazitafuta ati wasema katika mwaka zinajitokeza siku 8 hizo korofi hizo, na siku hizo usioe, mbaya sana. Usijenge nyumba, usijenge foundation ya nyumba siku hizo, mbaya sana. Umenifahamu? Usiombe kazi, usiende kununua kitu cha thamani. Wanazitaja kwenye vitabu vya uganga, na sisi tunazitafuta, tunazisoma tuzijue. Watu wengine wanasema haifai kusoma vitabu vya uganga. Mimi nasema ikiwa umejizatiti kielimu, soma uyajue yaliyomo. Zamani mashehe wetu walikuwa wanasema msiguse Biblia, najisi. Watu walipoamua kuisoma Biblia wakaichambua, imekuwa sasa ukienda na Mkristo, bwana, nimekuja na Biblia na maswali kidogo, huko huko nyewe Waislamu wanatuogopa sasa baada ya kuisoma. Tulipoacha kuisoma walikuwa hata hawatuogopi kwenye Biblia. Sasa dawa yake sema shekhe, tusome uganga, halafu washirikina wote watuogope kama wanavyotuogopa jamaa hawa kwa kuisoma Biblia. Lakini ukisema hivi watu wengine kwambia Shekhe Msabah sasa unatupeleka siku. Nyie msifanye, niacheni mie kazi hiyo. Mimi sikubali bwana kuyumbishwa yumbishwa, sikubali. Araftu sharra la li sharri lakin litawqihi wama la arifu sharra min an-nasi wa khafi. Nimejifunza shari si kwa ajili ya kuitenda shari, lakini kwa ajili ya kuiepuka. Na asiyejua shari miongoni mwa watu anaweza kaanguka. Mashekhe chungu nzima hapa, nataka nikombe mfano. Mimi nije na bangi alafu nianze kumuonesha mtu hichi kitu gani? Atakwambia majani ya chai hayo. Hawajui bangi mashekhe wengi, ukimuonesha bangi haijui. Mimi naijua ndugu yangu. Ukinionyesha atakwambia hii bangi. Na nikinusa tu. Na yule binadamu anajua kule mitaa kwetu kule, ukiacha kujua bangi wewe kweli utakuwa mtoto wa mjini. Sunnatul biladi kuijua bangi. Hawajui watu. Hajui bangi, hajui mirungi iko vipi. Sasa unakwenda kwa mganga wa kienyeji au mtu wa madawa mitishamba, anakwambia na hii utakwenda kidogo utafukiza kwenye chetezo, alafu utajifunika kidogo, utanusa moshi wake. Wewe hujui kama bangi haya. Sikisha kushindilia jiti. Acha yote hayo. Mtu mkorofi anakuja, Sheikh Msabaha, si upo hapa kidogo? Nishikie huu mzigo wangu mara moja. Anakuachia mkoba pale. Anaondoka. Mna bangi full, wewe umekaa. Umeachiwa mboga ya kisamvu na jamaa. Wanakuja askari. Sheikh, mna nini humu? Ah, kuna mtu kaniachia mkoba. Hebu fungua.
Nini? Mboga ya kisamvu. Twende utajieleza kituoni. Si huijui. Tukisema misimamo kama hii, kuna baadhi ya watu wanatuona kama mashehe wa ajabu ajabu. Yaani anakuambia dunia leo ina changamoto nyingi. Lazima uwe shekhe wa kisasa. Ni shekhe wa kisasa ndio hivi. Tumefahamiana? Ndio maana si wengine tunatoa kwenye mitandao vipande vipande vikitoka tu. Huyu jana akapata kimoja akachukua. Kila mtu anatizama, kila mtu anasikiliza. Leo nakuja huku mie mtoto mdogo tu ananiambia Sheikh Msabah, Sheikh Msabah, dada anakuangalia sasa hivi kwenye simu. Tena nasubiri gari nileta huku, ananiambia hivyo. Twende ukaone. Ambia siji huko. Mimi nakwenda kwenye darsa. Nikamuuliza, lakini katika hiyo simu nimevaa kitambaa kichwani au kofia? Hujavaa chochote na manywele yako hayo hayo. Nikajua inatoka hapa. Nikajua hiyo ni clip inatoka hapa. Kwa sababu hapa ndo sivai kofia wala kitambaa na manywele yangu haya haya. Kitoto kidogo kinaniambia hivyo. Umeona kazi ya dawa inavyofanyika katika njia za kisasa. Ukichukua ile manjia ya kizamani yamefanya kazi kwa wakati wake. Ulimwengu wa leo kuna changamoto nyingine mpya, lazima twende nazo kwa mujibu wa wakati. Na hiyo peke yake mada, mashehe twende na wakati. Mashehe twende na wakati peke yake mada. Isiyo unajua Kiswahili tu na lugha kigeni japo moja ujue. Jitahidi japo kwa kuisukuma sukuma kidogo, yes yes yes, mzungu hali fenesi. Hivyo hivyo, lakini uende nayo. Akila fenesi upesi upesi, lakini uende nayo. Hiyo Kiingereza chako cha kubahatisha bahatisha usiogope, lazima uwe nacho japo kidogo. Dunia leo aweza kuja mtu kutoka mataifa magharibi anataka kujua habari za Uislamu, wewe unaogopa. Jana nimeletewa taarifa kwamba wako wamekuja watu hapa wanataka kufanya vikao na mashehe, lakini sharti lao shekhe awe anazungumza lugha ya kigeni, awe anazungumza Kiingereza na Kiarabu, kwa sababu kuna watu wengine Kiarabu hawajui, kuna wengine wanajua Kiarabu humu ndani. Sasa watu wanaanza kutoka unyoya, si katika kipande cha kujua Kiarabu, katika kipande cha kujua Kiingereza. Jana nimepata mwaliko huu, karibuni tu, na tukirudi tutawaambia kulikuwa kuna changamoto gani huko. Tutakwenda hivyo hivyo na Kiingereza hicho hicho, hakina grama, hakina nini, tutakisukuma mpaka tutafahamiana. Kwani hao wazungu wengine wanakuja hata Kiingereza hawajui. Siku moja alikuja kundi la wazungu pale Jitimai pale, wakaanza kukimbia watu, wazungu wazungu wazungu. Kumbe wengine ni wa Spanish, wengine ni Wataliana, na wao wenyewe Kiingereza hawajui. Lakini unaliona zungu pale na minywele na nini, unafikiri watu wanajua Kiingereza, wao wenyewe hawajui Kiingereza wengine. Wengine wanazungumza Kifaransa, wengine nini. Tukazungumza nao pale kwenye kikorido chetu masaa mawili, wanakuja watu wanachungulia. Sheikh Msabah kumbe Kiingereza nakisema. Kumbe mimi nakisukuma tu kwa matikitaka na mateke, alimradi tuelewane. Na tumefika mahala tumeelewana, wakaondoka safi kabisa. Na nikapewa walichokitoa, sijui sadaka, sijui tunzo, nikapata. Wanakuja tugawane, nikamwambia nani? Mliniachia niseme peke yangu? Sigawi kwa mtindo huo. Tusaidiane kazi hapo. Kama hujatoka jasho, asiyefanya kazi na asile, Biblia imesema. Fi ayami nahsatin, katika siku korofi. Korofi kwao zilikuwa korofi. Linudhiqahum, ili tuwaonjeshe adhab alkhizi, adhabu ya udhalili, adhabu ya kudhalilika, adhabu ya kudhalilika, kwa sababu hawa wamefanya kiburi, istakbaru. Aliyefanya kiburi adhabu yake afanye nini? Adhalilike. Umenifahamu? Siku zote mwenye kiburi adhabu yake ni kudhalilika, aone uchungu kwa kufanya kile kiburi. Adhabu alkhizi, adhabu ya udhalili, fil hayati dunia, katika maisha nini ya dunia. Wala adhabu alakhirati, na kweli adhabu ya akhira akhza, ni ya udhalili zaidi. Akhza, khizi, udhalili, akhza, udhalili zaidi. Akhira adhabu yake ni ya udhalili zaidi. Na hii inaonesha wazi kuwa adhabu ya dunia haifuti adhabu ya nini? Ya akhira.
Duniani wameipata na akhera wataipata. Asija kafikiri mtu adhabu ya dunia akiipata maana yake imefutiwa adhabu ya akhera. Hii ikiwa ni mtu muumini kapata mtihani na matatizo hapa duniani, itamsaidia katika kusamehewa makosa yake ya akhera. Kama mtu ni muumini, sio kama mtu ni kafiri fasiki akapata matatizo duniani akafikiri basi uko akhera tena hakuna nini, hakuna malipo. Malipo ni duniani, akhera huenda hisabu viumbe. Washairi ndio wanavyotuambia, heri adui shetani kama adui kiumbe. Malipo ni duniani, akhera huenda hisabu viumbe. Adui kiumbe hiyo inajulikana mashuhuri. Haya ni maneno tu ameyasema watu. Kafiri ataadhibika duniani akiipata adhabu, na akhera bado inamsubiri. Muumini ndo akipata adhabu za dunia inaweza kugeuka kuwa ni msamaha kwake kwa baadhi ya makosa huko akhera, nayo ina hoja zake. Wahum la yunsarun, na wao hawatotetewa. Na wao hawatotetewa na yoyote, si Mwenyezi Mungu, si malaika, si mitume, si watu wema watakaosimama kuwatetea hao watu wabaya. Tumalize na aya hizi mbili. Wa amma Thamudu, na amma Thamudu ambao ni watu wa Nabii Saleh, fahadainahum, basi tuliwaongoza kwa kuwapelekea Nabii Saleh. Fastahabbu alama, wakapendelea upofu ala alhuda, kuliko uongofu. Ama upofu, si upofu wa macho. Upofu maana yake kuto kufuata haki. Na nimewahi kusema mara chungu nzima kwamba katika lugha ya Kiswahili, hasa kwa lahaja ya Pemba, mtu akiitwa mpofu manake ni mtu mjinga asiyefahamu mambo. Si lazima mpofu kuwa haoni. Na Qur'an imesema innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi suduri, yapofukayo si macho, zipofukazo ni nyoyo. Ama haukusudii upofu wa macho hapa, ama ni upofu wa moyo, mtu ambaye hataki kusikia, hataki kufahamu, hataki kuelewa. Ishara namfanyia ajitia hazioni. Na kule kwenye Taha akasema nini? Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Atasema kwa nini umenifufua kipofu na hali ya kuwa nilikuwa naona kule duniani? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, kaambia namna hiyo zilikujia alama zetu mbalimbali ukazisahau. Wakadhalika lyauma tunsa, na we sasa vile vile unasahauliwa, kwa maana unapuuzwa. Ukazisahau ulizipuuza, na we hapa unapuuzwa. Ndio yale yale ninayosema siku zote, Qur'ani si kila mahala neno litafsiriwa kwa maana ya kwanza tu, liweza kutafsiriwa kwa maana ya pili mpaka maana ya ngapi? Ya tatu, kwa mujibu wa maudhui inavyokwenda. Hapa ama si upofu wa macho, wakapenda ujinga, wakapenda upotofu, wakapenda ujinga. Istahabu ndio ile mustahabu, wakapendelea, wakastahabu. Na iko sehemu anayejua huyu bwana inaitwa stahabu.